Vyombo mbalimbali vya kimataifa vimeripoti kwamba chama cha waandishi wa habari wa AFP kimepiga kelele za kuomba msaada baada ya kuonya kuwa waandishi wake wanaofanya kazi Gaza sasa wako hatarini kufa njaa kutokana na hali mbaya ya kibinadamu inayosababishwa na vita vinavyoendelea. Mmoja wa waandishi huru 10 wanaoshirikiana na shirika hilo la habari la Ufaransa alituma ujumbe wa kusikitisha kwenye mtandao wa kijamii Julai 19 akisema, namnukuu, "Sina tena nguvu za kufanya kazi kwa ajili ya vyombo vya habari. Mwili wangu umedhoofika sana. Siwezi hata kuandika." Mwisho wa kumnukuu. AFP imesema kuwa hali ya wafanyakazi wake walioko Gaza inazidi kuwa mbaya kila siku, huku wakiendelea kuomba msaada wa chakula na dawa. Na nukuu, "Simu zao za kuomba msaada sasa zimekuwa za kila siku. Tunahofia kupokea taarifa za vifo vyao muda wowote," taarifa ya shirika hilo la habari ilisema. Licha ya kulipwa mishahara yao ya kila mwezi, shirika hilo limesema hakuna bidhaa za chakula za kununua sokoni na kidogo kilichopo kinauzwa kwa bei isiyolipika. Na nukuu, "Tangu kuanzishwa kwa AFP mwaka 1944 tumepoteza waandishi katika migogoro. Tumekuwa na majeruhi na wafungwa, lakini hakuna anayekumbuka kuona mwenzetu akifa kwa njaa. Tunakataa kuona hili likitokea," AFP iliongeza. Tangu Machi 2 mwaka huu, Israeli imeweka kizuizi kikamilifu kwa Gaza, ikizuia kuingia kwa chakula, dawa na misaada mbalimbali. Jeshi la Israel limeendelea na mashambulizi makali dhidi ya Gaza tangu Oktoba 7 mwaka 2023, likiua maelfu ya raia, wengi wao ni wanawake na watoto. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu imetoa amri ya kukamatwa kwa viongozi wa Israel kwa makosa ya kivita na uhalifu dhidi ya binadamu.